Naam, kama kawaida mpenzi msikilizaji wangu, nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki ukipendacho, kipindi ambacho kinakufundisha hasa masuala ya elimu. Karibu tena kwenye channel yako hii ambayo umeamua kuichagua, channel ambayo umeamua kusubscribe, lakini pia nikupe nafasi uweze kuweka maoni yako ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kama utakuwa na maswali, basi nikukaribishe uweze kuweka maswali yako hapo ambayo utakayokuwa nayo, nasi pia kwa uaminifu utakuja kuyajibu maswali yale ambayo utakuwa umeweza kuyauliza. Utakuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini. Namba yangu ya simu nitataja mwisho wa kipindi hiki, kwa hiyo endelea kufuatilia kipindi hiki. Utakuwa nami Tobias kama kawaida, kila siku tutakuwa pamoja kwenye vipindi hivi vya afya. Basi bila kupoteza muda niende kwenye somo letu leo. Nasema kwamba je, ni lini mtoto huanza kucheza tumboni kwa mama mjamzito? Ni lini mtoto huanza kucheza tumboni kwa mama mjamzito? Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, niseme tu kitu kimoja kwamba kwa kawaida mtoto huanza kucheza kwa mara ya kwanza kuanzia wiki ya 16 hadi wiki ya 25, na katika kipindi cha ujauzito, kama ni ujauzito wa kwanza, kwa maana kwamba kama haujawahi kupata ujauzito, au inawezekana usimsikie hadi ikikaribia wiki ya 25. Ujauzito wa pili, au mama huanza kumsikia mtoto akicheza mapema kuanzia wiki ile ya 13. Namaanisha kwamba kwa mimba ile ambayo itakuwa ni ya pili au ujauzito wa mara ya pili, basi mtoto anaweza akaanza kucheza mapema kabisa kuanzia wiki ile ya 13. Sasa mtoto anatakiwa kucheza mara 6 hadi mara 10 ndani ya saa moja. Ile miezi ya 6 ya mwanzo kucheza kwa mtoto huwa sio sana. Kipindi cha usiku ndio muda wa mtoto kupigapiga tumbo la mamake kuliko mchana. Sasa mtoto anaweza kucheza miezi 3 ya mwanzo? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba mtoto anaweza kucheza miezi 3 ya mwanzo. Mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe twende sambamba ili kwamba uweze kunielewa vizuri, ili kwamba mambo haya tuweze kuyaweka vizuri. Mtoto huwa mdogo sana miezi 3 ya mwanzo, huwa na urefu wa sentimita 7 .6 hadi 10, ambazo wakati mwingine kwa nchi tunaweza kusema kwamba ni inchi 3 hadi 4 ndizo ambazo tukasema kwamba ni inchi zake, na uzito wa gramu 28. Sasa katika kipindi hiki viungo vya mtoto huwa ni vilaini na vinakuwa havijakomaa, hivyo kusababisha mtoto kutokusikika akiwa anacheza. Mpenzi msikilizaji wangu, niseme tu kwamba mtoto huwa mkubwa na kuongezeka mwishoni mwa mwezi wa 4, ambayo kwa Kiingereza tunasema kwamba ni second semester. Sasa sababu zinazompelekea mtoto kutocheza akiwa tumboni nitakwenda kuzitaja. Kuna sababu nyingi ambazo zinazopelekea mtoto kutokucheza tumboni kwa kipindi ambacho nimekitaja hapo juu, au kipindi ambacho au kipindi ambacho nimezungumza hapo juu. Jambo la kwanza ni kukosa nguvu za kutosha kutokana na lishe duni ya mama yake. Lakini pointi ya pili, mama anapotembea sana au kusimama kwa muda mrefu kunamfanya mtoto achoke, hivyo kunampelekea kulala na kumfanya asicheze. Mama anapokuwa na maradhi au matatizo ya kiafya hudhoofisha afya ya mtoto, hivyo hupelekea mtoto kukosa nguvu na kushindwa kucheza. Mpenzi msikilizaji wangu, naomba unisikilize vizuri, lakini pia usiache kuweka maoni yako hapo chini. Kwenye mada yetu hii ya leo ninayo mambo mengi sana ya kuzungumza au ya kuzungumzia, hivyo na kuomba tuweze kwenda sambamba. Sasa mtoto kuwa mdogo sana Na uzito mdogo pia huweza kumfanya mtoto ashindwe kucheza. Na mama anapokuwa amechoka labda kutokana na kazi nzito, kama nilivyosema kwamba huenda ametembea sana, kadhalika mtoto naye huchoka na huhitaji kupumzika, na wakati huo mtoto anakuwa yupo kimya sana. Lakini pia wakati mwingine ni kupoteza uhai kwa mtoto kwa maana ya kufa. Sasa zipo sababu nyingine zinazoweza kumfanya mtoto acheze akiwa tumboni. Zipo sababu kabisa ambazo zinamfanya mtoto kucheza tumboni au kutikisika au kurusha mateke, ngumi na vitu vingine awapo tumboni. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumfanya mtoto kucheza akiwa tumboni ni pamoja na kunywa maji ya baridi au kufanya kitu cha kukushtua kwa sababu maalum. Lakini pia kula vyakula au vyakula, samahani, kula vyakula vya sukari, kula chakula cha pilipili. Lakini pia wakati mwingine ili mtoto aweze kucheza tumboni inakuhitaji wewe uweze kuwa unaongea na mtoto. Sasa ushauri wangu ni upi? Ni vizuri kwamba mama mjamzito usipomsikia mtoto akicheza katika muda ambao tumeutaja hapo juu, nadhani niseme tu kwamba unatakiwa umuone daktari, kwa sababu mtoto anatakiwa acheze. Ni vema ukafika katika kituo cha afya kukutana na wataalamu kwa ajili ya uchunguzi wa hali ya mtoto. Sasa zingatia pia wakati mwingine matumizi ya pombe na sigara ni hatari kwa afya ya mama na mtoto. Mpenzi msikilizaji wangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vya afya. Leo tumezungumza umri ambao mtoto anatakiwa kucheza anapokuwa tumboni, na kwa muda ambao tumeutaja, kama basi mtoto wako atakuwa hachezi tumboni kama ambavyo nimesema, basi kutakuwa na sababu nyingi ambazo nimezitaja hapo, lakini tena yote ni vizuri ukaweza kwenda kumuona daktari kwa ajili ya ushauri ili kwamba muweze kuyaweka vizuri mambo hayo. Nikushukuru tu, sina mengi, sina ya ziada. Nikutakie uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Ulikuwa nami Dr. Tobias. Asante kwa kufurahia kipindi hiki ambacho kinakuja kila siku kupitia chaneli hii ya kila siku. Asante sana.